Leo Msasa Online ina ripoti kutoka Iringa, Tanzania, nyanda za juu kusini mwa taifa hili la Tanzania lililobarikiwa mambo mengi sana. Na leo tunakusogezea makumbusho ya mkoa wa Iringa. Hapa nyuma yangu ndipo historia yote ya mkoa wa Iringa ambapo inapatikana Iringa Boma. Karibu sana nikujuze, nikutembeze, nikufahamishe mengi usiyoyajua kuhusiana na Iringa Boma. Jina langu ni Godson Bilinyi, nyuma ya kamera ni Nasoro Tanzania. Sasa hivi nakwenda kukutana na afisa mmoja ambaye ataniongoza katika jengo hili katika kuhakikisha kwamba tunakupatia kile kitu ambacho unastahili kukipata. Twenzetu pamoja uweze kuifahamu historia tamu na nzuri ya mkoa wa Iringa moja kwa moja kutoka hapa panapoitwa Iringa Boma Regional Museum and Cultural Center. Moja kati ya mikoa ambayo ilipambana sana na Wajerumani ni pamoja na Iringa, lakini pia ina historia kubwa na tamu sana ambayo unastahili kuifahamu. Mimi naomba nikwambie, tafadhali subscribe, lakini pia endelea kutufollow kwenye pitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, uendelee kupata utamu zaidi. Sasa hivi nakwenda kuungana moja kwa moja na Abubakar ambaye atanitembeza hapa na kuhakikisha kwamba nakupa kila kitu ambacho unastahili kukipata. Tuzetu pamoja ili uweze kufahamu mengi kutoka katika hapa kituo hiki cha utalii Iringa. Mambo yatakuwa safi kabisa. Panaitwa Iringa Boma. Nakutana na Abubakari hapa. Abubakari, habari yako bwana?
Salama.
Habari za kazi? Mambo yanasemaje?
Mambo ni safi.
Hebu jitambulishe watu waweze kufahamu vizuri.
Kwa majina naitwa Abubakari Hamis Said, nipo hapa kama museum guide katika makumbusho ya mkoa wa Iringa pamoja na kituo cha utamaduni. Yeah.
Basi tunaweza tukazunguka kwa sababu mtazamaji anataka afahamu mengi sana kuhusiana na kituo hichi cha Iringa. Awali ya yote, mtu yote akiwa Iringa, akiwa katika matembezi yake, kama ndo kwa mara ya kwanza amefika, akiliona hili jengo huwa anajiuliza, hili jengo mbona lina utofauti sana? Ni jengo la nini hasa? Lilianza kufanya kazi gani? Hebu tujuze leo hili jengo lilikuwa lina shughuli gani?
Hili ni jengo la kihistoria ambalo lilijengwa na utawala wa kikoloni wa Mjerumani, ambapo jengo hili lilikuwa linatumika kama hospitali ya kijeshi. Lakini pia jengo hili baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, jengo hili likachukuliwa na Mwingereza, ambapo Mwingereza akawa analitumia jengo hili kwa ajili ya kuratibu shughuli zake za kiutawala hapa mkoani Iringa. Lakini pia jengo hili lilikabidhiwa katika serikali ya Tanganyika mwaka 1961 hadi 2014 chini ya utawala wa Mwingereza, ambapo jengo hili linatumika kwa ajili ya kuratibu shughuli za kutoa huduma za kiraia, na miongoni mwa huduma hizo za kiraia tunasema kuwa ofisi ya LITA, yani vizazi na vifo, ilikuwepo hapa. Kwamba watu walikuwa wanachukua vyeti vya kuzaliwa pia na vya vifo. Lakini mbali na hapo, jengo hili kama tunavyoliona lilikuwa linatumika kama ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kipindi hicho. Lakini sofa jengo hili kabla ya kufunguliwa kuwa makumbusho tunavyoliona hivi sasa katika muonekano wake hadhimu wa pekee kabisa, baada ya mradi wa Fahari Yetu kuanzishwa, ambao wenyewe ulishirikiana na Chuo Kikuu cha Iringa ambacho zamani kilikuwa kinafahamika kama Chuo cha Tumaini, walirudisha jengo tena kwa kulifanyia renovation mpaka leo hivi jengo tunaliona kama lilivyo. Hii ni baada ya serikali kukabidhi jengo hili katika mikono ya Fahari Yetu ambao wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Iringa ambao zamani tunakifahamu kama Tumaini. Ndio. Karibuni.
Na mtazamaji, hiyo ndo utambulisho tu. Na sasa humu ndani kuna mambo mengi sana. Tutapata historia nyingi sana bila shaka.
Yeah.
Basi tutakwenda pamoja uweze kuona mengi kuhusiana na historia ya mkoa wa Iringa, mambo ya Mkwawa, vitu vingi mno. Mimi nakwambia utamu unazidi kunoga. Twende pamoja.
Lakini pia kabla hujaingia ndani ya makumbusho ya mkoa wa Iringa pamoja na kituo cha utamaduni, tungependa kufahamu hili jengo limesanifiwa kwa namna gani? Yaani wakoloni Wajerumani walidesign vipi jengo hili? Kwa namna ya kwanza tunasema ni African style au Swahili style ambayo tunaiona hapa katika ukuta. Hii ni sehemu ya ukuta ambayo wametumia mawe halisia yanayopatikana mkoani Iringa, udongo wa tifutifu pamoja na mfinyanzi pamoja na mchanganyiko wa maji kufanya ukuta huu kuwa kama tunavyoona. Lakini pia hapa ni kabla ya renovation kufanyika kwa awamu ya kwanza. Lakini katika awamu ya pili tunavyoona hapa wametumia cement pamoja na mawe haya katika kurejeshea hili jengo, kumaintain uhalisia wake ili kizazi kijacho apate kunufaika kwa namna moja ama nyingine kuona uhalisia ili jengo lilivyokuwa likifanania. Lakini pia staili ya pili ambayo Mjerumani alidesign ili jengo kama tunavyoona kule kwenye paa juu, ile tunasema ni Western style, ambayo majengo mengi ya kikoloni, yani majengo mengi ya watawala kwa maana ya Wajerumani walikuwa wakidesign makazi yao. Kwa Ni staili ya pili ambayo Wajerumani walikuwa wakiitumia kwa ajili ya kudesign majengo yao. Lakini pia kabla ya kuingia ndani ya makumbusho yetu ya mkoa wa Iringa pamoja na kituo cha utamaduni, kuna pano hii ambayo inakuelekeza kwa ndani ya makumbusho kuna nini. Makumbusho yetu kiujumla ina vyumba vitano na kila chumba kinajaribu kuelezea mambo tofauti tofauti. Kuna chumba namba 1 ambacho chenyewe kinajaribu kuelezea historia ya mkoa wa Iringa pamoja na shujaa wao, yaani Chifu Mkwawa. Lakini pia tuna chumba namba 2 ambacho ni chumba ambacho tunasema ni temporary exhibition room, chumba ambacho kina maonyesho yanayobadilika badilika. Hapo awali tulikuwa tuna maonyesho yalikuwa yanaonyesha matibabu ya asili, namna gani Wahehe walikuwa wakiagua na kutibu ndugu zao ambao walikuwa wakiugua na matatizo ya hapa na pale. Lakini pia kwa sasa hivi hii ni exhibition ya pili ambayo imewekwa sasa hivi. Tuna exhibition mpya ambayo inaitwa Human Evolution. Human Evolution ni exhibition ambayo inajaribu kuelezea kuhusiana na chimbuko la binadamu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiumiza vichwa kutaka kufahamu, je, binadamu ameanzia wapi? Chimbuko la binadamu linatokea wapi? Kwa hiyo ni exhibition mpya ambayo inapatikana katika makumbusho yetu katika chumba namba 2. Lakini pia katika makumbusho yetu hii katika chumba namba 3 utapata kujifunza kuhusiana na utamaduni wa watu wa Iringa, namna gani walikuwa wakiandaa vyakula, namna gani namna uzalishaji ulivyokuwa ukifanyika mkoani wa Iringa. Lakini mbali na hapo utapata kujifunza vitu vingi vya ziada vinavyopatikana katika chumba namba 3. Lakini pia tuna chumba namba 4 ambacho unaruhusiwa kugusa, kujaribu na kuona utamaduni wa mavazi, namna gani Wahehe walikuwa wakivaa, namna gani shughuli mbalimbali zilikuwa zikifanyika. Lakini sehemu ambayo unaruhusiwa kuchukua kumbukumbu kwa namna gani, yani unaruhusiwa kujaribu. Lakini mbali na hapo tuna chumba cha mwisho ambacho ni chumba cha namba 4 kinajaribu kuelezea kwa vivutio vya kihalisia vya kihistoria ambavyo vyote vinapatikana mkoani Iringa, kwa sababu mkoa wa Iringa ni mkoa ambao una vivutio vingi vyenye kuvutia, ingawaje vingi haviko famous, havifahamiki vya kutosha, kwa kuwa watu wengi wamebase kusema kwamba tourism is all about wildlife kwa masuala ya mbugani, lakini pia kuna vitu vya kiutamaduni vinapatikana hapa, kuna vitu vya kihistoria vinapatikana hapa, vyote vinapata kuwavutia watu na kujifunza mengi zaidi. Kwa hiyo katika makumbusho yetu kuna vitu vingi vyenye kuvutia, tunawakaribisha mpate kujifunza zaidi.
Si safari ndio inaanzia hapa ya kwenda ndani, si ndio?
Karibuni, karibuni.
Asante sana. Naam, mtazamaji, tumeingia ndani sasa, tumeanza safari rasmi ya kujionea mambo mazuri na mambo matamu zaidi. Naam.
Karibu tena. Kama nilivyosema hapo awali, makumbusho yetu ina vyumba vitano, lakini kila chumba kinajaribu kuelezea mambo tofauti tofauti kuhusiana na mkoa wa Iringa na vivutio vyake kiujumla. Lakini kabla ya kuingia sehemu yoyote au kupita sehemu yoyote katika makumbusho yetu, tunaanza chumba namba 1, ambapo hapa tunaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni pano inajaribu kuelezea historia ya mkoa wa Iringa, kwamba Iringa imetokea wapi, kwa nini leo inaitwa Iringa, kwa nini leo tunaiona Iringa kama ilivyo, si ndivyo? Hapa ni sehemu ambayo inajaribu kuelezea kuwa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo inapatikana nyanda za juu kusini, lakini mkoa wa Iringa ni mkoa wenye wilaya 4. Kwa maana gani? Kwamba tuna wilaya ya Iringa vijijini, Iringa mjini, Mufindi pamoja na Kilolo. Kwa hizi ni wilaya 4 zinazopatikana mkoani Iringa. Lakini pia tufahamu neno Iringa limetokea wapi? Kwa nini leo hii inaitwa Iringa au kwa nini leo hii unaitwa mkoa wa Iringa? Hapo awali mkoa ulikuwa unaitwa Lilinga, kama tunavyoona kwenye pano pia. Lilinga. Lilinga ina maana gani? Lilinga ni neno la Kihehe lenye maana kwamba makazi yaliyokuwa yakizunguka ngome au himaya ya Chifu Mkwawa, yaani Kalenga. Lakini pia Lilinga ni neno ambalo Mjerumani alishindwa kulitamka, kwa hiyo baadaye akawa anasema Ilinga. Kwa hiyo leo hii tunaifahamu inaitwa Iringa badala ya Lilinga kama Wahehe walivyokuwa wakitamka hapo awali. Kwa hiyo hivyo ndivyo Iringa ilivyotokana, jina la Iringa mpaka leo inaitwa hivyo. Lakini pia hapa Iringa, hasa maeneo ya Iringa hapa mjini, ni maeneo ambapo Mjerumani alivyokuja kwa mara ya kwanza aliweka kituo chake au aliweka kambi yake ya kijeshi mahala hapa mjini. Na miongoni mwa majengo matatu ya kihistoria yaliyoachwa na Mjerumani, mojawapo ni hili hapa ambalo tunasema Iringa Boma sasa hivi, Iringaboma Regional Museum and Cultural Center. Lakini mbali na hapa tuna Old German Market linapatikana hapo soko kubwa, lakini pia tuna Old Military Station ambayo pia inapatikana hapo karibu na soko kubwa. Hivi ni miongoni mwa vielelezo ambavyo vimeachwa na Mjerumani katika kipindi chake cha utawala wa kikoloni. Lakini pia mkoa wa Iringa ni mkoa maarufu kwa shughuli mbalimbali. Kwa maana gani? Kuna shughuli ambazo zinaendelea hapa kutokana na rutuba, kutokana na uhalisia wa eneo jinsi lilivyo. Mkoani Iringa hapa kuna shughuli za kilimo cha chai, lakini pia kuna shughuli za uchanjaji wa mbao kutokana na uoto halisia wa kutosha unaopatikana mkoani Iringa. Lakini pia tufahamu makabila yanayopatikana mkoani Iringa kama tunavyoweza kuona hapa kwenye picha.
Kuna kilimo cha chai kinaendelea hapa mkoani Iringa, lakini pia kuna shughuli za uchanjaji wa mbao, ni shughuli ambazo zinaendelea katika mkoa wa Iringa. Lakini pia tupate kufahamu hapa kuna makabila mangapi au yanayopatikana katika mkoa wa Iringa. Iringa wanapatikana Wahehe, Wakinga pamoja na Wabena. Hawa wote wanapatikana mkoani Iringa. Lakini mbali na hapo kuna races tofauti tofauti, yani rangi tofauti tofauti zinapatikana hapa. Kwa maana ya wazungu wanapatikana hapa, Wahindi, Waarabu wote wanapatikana mkoani Iringa kutokana na hali ya hewa ya mkoa wa Iringa na uzuri wa mkoa jinsi ulivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinawashawishi wao kuwepo hapa kutokana na hali ya hewa yenyewe na mandhari ya kuvutia inayopatikana mkoani Iringa. Kwa hiyo ningependa kukaribisha zaidi kujifunza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni pano namba 1.
Mtazamaji, kama ambavyo unatazama hapa, tuko kwenye chumba hichi cha namba 1 tunasema, na kina historia mbalimbali. Tumeona hasa kuhusiana na mkoa wa Iringa. Tunaendelea kuzunguka na kutazama zaidi. Tunaona hili vazi hapa.
Hili ni vazi ambalo linawakilisha utawala na ni vazi ambalo lilikuwa likivaliwa na chifu. Lenyewe linaashiria utawala ambao chifu mwenyewe alikuwa ameubeba, amejizatiti juu ya hilo. Lakini vazi hili ukiliangalia lina ushanga ushanga pembeni kama tunavyoona. Yaani ni vazi ambalo linamtofautisha chifu na raia wa kawaida. Lakini ili kwa Kihehe lenyewe linafahamika kama mgolole. Hivi ndivyo linavyofahamika hili vazi, na ni chifu pekee ndiye alikuwa akivaa hili vazi. Lakini pia sambamba na hili vazi tunavyoona, unakutana na kitu kinaitwa mkuki. Mkuki huu ni mkuki wa tofauti, ni wa design ya pekee yake ambao chifu yeye alikuwa akivaa vazi lake, akishikilia mkuki wake kipindi cha kufanya maamuzi magumu, kipindi akisimama kwa ajili ya kutolea miongozo jamii inayomzunguka. Lakini pia pembeni unaweza ukaona kigoda. Hiki kigoda chifu alikuwa akikitumia kukalia wakati wa kufanya maamuzi magumu, lakini pia chifu alikuwa akikitumia kigoda hiki wakati wa kusimikwa, yani kwa maana anaandaliwa sasa awe chifu katika jamii fulani, hasa jamii ya Wahehe. Kwa hiyo alikuwa anakaa katika kigoda hiki. Lakini hivi vitu vyote unavyoviona katika kioo hiki vinaashiria utawala wa Chifu Mkwawa au machifu wengine waliopita hapo awali, wakina Chifu Mwenyegumba, wakina Chifu Ngaona Rupembe, wote hawa walikuwa wakitumia hivi kama viashiria vya uongozi katika himaya zao.
Kwa hili ni vazi la kiongozi, maana kiongozi ndio ambaye alikuwa anavaa vazi hili.
Ndio, ndio kabisa.
Sawa sawa. Mtazamaji, umejionea hili ndio vazi rasmi la kiongozi ambaye alikuwa anaongoza katika ukanda huu wa Iringa. Toka kipindi hicho enzi za kina Mkwawa. Mambo ni hayo. Tuendelea kuzunguka na kuona zaidi historia ya mkoa wa Iringa.
Karibu, karibu zaidi. Karibu. Lakini pia katika hiki kichumba namba 1, maana hatujaenda mbali zaidi, utaweza kujifunza namna gani dini ya Kikristo ilifika mkoani Iringa. Kwa sababu hapo awali sisi wa Afrika, sisi watu weusi au kama Wahehe, tulikuwa tuna namna zetu ambazo tunafanya ibada. Tulikuwa tunaabudu miti mikubwa, tulikuwa tunakaa kwenye mapango makubwa, mizimu na kuamini mambo kama hayo. Lakini tunasema katika kipindi fulani walipowasili Waarabu, tunasema walianza kustrength, walianza kueneza dini ya Kiislamu mkoani Iringa, wakaanza kuadapt dini ya Kiislamu. Lakini pia ilivyosogea katika karne ya 19 pia walianza kufika pia Wajerumani, ambapo tunaona pia waliweka tawala zao za kikoloni, hasa walianza kuja wamishonari, ambapo wamishonari walianza kustrength imani ya Kikristo katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kwa dini ya Kikristo ilipata kuwasili katika mkoa wa Iringa, na dhehebu la kwanza lilikuwa ni dhehebu la Wakatoliki. Dhehebu la Katoliki, baadaye wakaja Lutheran, ingawaje hapo awali lilivyokuja dhehebu la Katoliki chini ya wamishonari walijenga kanisa lao la kwanza Tosamaganga kama tunavyoliona ili hapa. Hili ni miongoni mwa makanisa ambayo yalijengwa muda mrefu, ni makanisa kongwe yaliyojengwa na watawala, yani wamishonari ya Tosamaganga. Lakini pia kwa upande mwingine waliwasili Waingereza, ambapo Waingereza wao wali strength imani ya Kikristo. Hii ni baada ya wamishonari kuondoka. Walieneza imani ya Kikristo pia, lakini dhehebu walioleta ni Anglican. Anglican, baadaye kukawa kuna Pentecost, lakini pia kuna Adventist. Haya ni madhehebu ambayo yaliletwa na effort iliyofanywa na Waingereza. Lakini pia Waingereza walijenga kanisa ambalo hili hapa tunaliona. Hii ni ya Anglican Church ya kwanza kuwepo mkoani Iringa.
Kanisa la kwanza.
Linapatikana nyuma ya jengo hili la Iringa Boma Regional Museum and Cultural Center. Yeah.
Na hivyo ndio tunavyozidi kuipata historia hapa ya mkoa wa Iringa kwa ujumla. Tunaweza tukaendelea.
Kutazama zaidi.
Karibu zaidi, karibu, karibu, karibu. Tukisogea hapa tunapata kujifunza kuhusiana na mkoa wa Iringa, kwamba hapa mkoani Iringa kulikuwa kuna nini na nini kinaendelea wakati huo. Hapa kuna sehemu inasema kwamba Iringa under colonial administration from German to British, kwamba Iringa chini ya utawala wa kikoloni kutoka kwa Mjerumani, yaani wa kwanza kuja kutawala, lakini baadaye kuja kwa British ambaye tunasema ni Mwingereza, kwamba nini na nini kilifanyika. Tunaona kuna shughuli tofauti tofauti zilikuwa zinafanyika. Kuna kuwasili kwa familia za wale ambao walikuwa wanafanya kilimo cha mashamba makubwa ambao ni settlers hao, lakini pia tunaweza kuona shughuli za hiking zilikuwa zikifanyika na Wajerumani hata Waingereza, kwamba shughuli za kutalii sio kwamba sisi pekee yetu tulikuwa tukifanya, lakini hata wakoloni kipindi hiko walikuwa wakifanya. Lakini pia unaweza kuona picha namba 2 pale, ule ni mtaa wa Aga Khan ambao kwa sasa umebadilika. Kwa namna nyingine tunaita mtaa wa Uhindini. Ni mtaa ambao sasa hivi upo kwa namna tofauti kabisa, ni mtaa ambao umebadilika kwa namna fulani. Ni miongoni mwa vielelezo ambavyo vinaelezea kuhusiana na shughuli zilizokuwa zikiendelea mkoani Iringa. Lakini pia kwa upande fulani ukiangalia pale unaweza ukaona sarafu zenye matundu kati hizo hapo. Sarafu hizi ni vielelezo vya maendeleo katika masuala ya biashara. Hapo awali kulikuwa kuna system tunasema inaitwa barter trade, exchange of goods by goods. Yaani watu wanabadilishana bidhaa kwa bidhaa, kwa maana ya kwamba Mwarabu yeye anatoa mavazi pamoja na sahani na vitu vingine vya urembo urembo anagaia Wahehe, lakini Wahehe wao walikuwa wakikabidhi pembe za ndovu pamoja na vitu vingine kama hazina za muhimu zinazopatikana hapa mkoani Iringa. Lakini pia hivyo hivyo, yani ikawa ni system ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Lakini walivyokuja hao wenzetu wa Jerumani pamoja na Waingereza wakabadilisha ile taratibu, wakaleta system ya kwamba tunabadilishana sasa kwa kutumia sarafu. Unatoa sarafu unapewa kitu kulingana na value ya kitu ambacho unakihitaji. Hii ni advancement katika biashara ambayo ilikuwa ikifanywa na wenzetu wa koloni. Lakini hii ni advancement kutoka kwa matumizi ya barter trade, bidhaa kwa bidhaa, kuja kwa matumizi ya sarafu. Lakini pia kuna mambo mengi ya kusisimua na ya kuvutia yanayopatikana, lakini hii ni sehemu fupi tu kuhusiana na hapa.
Hayo ndio mambo mazuri kabisa, tunaendelea kufurahia. Natumai unaipata historia kwa utamu kabisa, kwa sababu kiongozi wetu hapa anatupitisha vizuri na tunaendelea kufurahia.
Hiki ni chumba namba 2 kama nilivyosema hapo awali tukiwa nje. Chumba namba 2 ni chumba ambacho tunasema ni temporary exhibition room. Kina maonyesho ambayo yanabadilika, yapo kwa muda, kwamba leo hii utakuta hichi, kwa kipindi kingine after 2 months or maybe after 2 years or hivyo utakutana na kitu kingine kipya. Hapo awali chumba hiki tulikuwa tuna maonyesho ya tiba za asili, namna gani Wahehe walikuwa wakitibu ndugu zao, walikuwa wakiugua, walikuwa wakipata matatizo, changamoto za hapa na pale za kiafya. Lakini kwa sasa tuna maonyesho haya mapya, ni chimbuko la binadamu, human evolution. This is ongoing debate. Everybody kept on arguing kwamba binadamu ametokea wapi, sisi tumetokea wapi. Tukianza kwa kuanza hapa, origin of man, human origin. Kuna mtazamo wa kiimani ambao wenyewe unajaribu kusema kwamba sisi tumetokana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mungu kaumba Adam na Hawa, leo hii tupo kama tulivyo. Lakini pia kuna ule mtazamo wa kisayansi ambao unasema sisi binadamu tunabadilika kulingana na mazingira. Kwa hiyo kadri mazingira yanavyobadilika na binadamu tunabadilika. Ushaona? Na mtazamo huu wa kisayansi umekuwa some way supported with archaeological discovery, yani mabaki ya kihistoria, uvumbuzi wa mabaki ya kihistoria. Na uvumbuzi wa mabaki ya kihistoria hayo yenyewe inakuwa supported na vitu, kwa mfano tunasema nanilio scars of man. Kwa sababu tunasema fuvu la mtu wa kwanza liligundulika au lilivumbuliwa Olduvai Gorge. Kwa binadamu scar yake ilikuwa kama hivi. Hii ni remains, ni archaeology, masuala ya kimabaki. Lakini mbali na hapa, ukiangalia nyuma yako unaweza kuona zana mbalimbali za mawe ambazo binadamu alikuwa akitumia kipindi hiko wakati wa kufanya shughuli mbalimbali za kilimo, uwindaji na mambo mengineyo. Tuna early Stone Age, tuna Middle Stone Age na Late Stone Age. Kwa hizi ni hatua tatu ambazo binadamu alikuwa amepitia katika mabadiliko yake. Kwa hiyo hizi ni supported tools kwa huyu binadamu alikuwa hakibadilika. Lakini pia inaaminika ya kwamba binadamu wote walianzia sehemu moja katika hii human evolution, kwamba wote wameanzia katika on the same route, lakini kadri muda ulivyokuwa ukienda walikuwa wakibadilika. Wapo ambao wakawa pan, wapo ambao walibadilika wakawa homo.
Leo hii tuna manyani, tuna masokwe, lakini sisi wengine tulibadilika tukabaki kuwa binadamu kama tulivyo, kama tunavyoona. Kwa sisi tulipitia hatua mbalimbali, Homo habilis, erectus, sapiens sapiens, mpaka leo hii binadamu kuwa hivi till to date, kwamba ingawaje hatujajua kuna mategemeo gani ambayo yanaweza kaendelea kwa binadamu, anaweza kabadilika au inaweza ikawaje. Kwa hiyo hii ni namna ambayo inajaribu kuelezea kuhusiana na chimbuko la binadamu so far. Kwa hiyo hii yote ni kuhusiana na human evolution in spite of being ongoing debate. Yeah.
Haya. Bana, unapata vitu vitamu kabisa. Hehe, huku tunaona kuna zana.
Kwa upande huu hapa hapa katika chumba namba 2 kuhusiana na human evolution inajaribu kuelezea mabadiliko, advancement. Tunasema katika kipindi cha awali kama tunavyoona pale nyuma kwenye Stone Age, binadamu alikuwa akitumia dhana zile kwa ajili ya kuwinda, kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo na mengineyo, lakini dhana zilikuwa katika namna ile kutokana na walikuwa wamechelewa kidogo kuvumbua chuma. Lakini baada ya uvumbuzi wa chuma kaanza shughuli za ufuaji wa vyuma. Na hii tunayoiona hapa ni blacksmith workshop, kwamba ni sehemu ambayo mhunzi alikuwa akifua vyuma kama tunavyoona. Kama tunavyoona hapa, ile ni sehemu ambayo mhunzi anaweza akakaa, na hivi vingine viwili tunavyoviona ni vipekecho ambavyo anavichukua kwa ajili ya kukoleza moto ukolee katika hapa sehemu ya kati. Tunaona hivi na shughuli za ufuaji wa vyuma zinafanyika. Na pia kwa upande wa hapo ukiangalia kwa juu unaweza kuona majembe, unaweza kuona kengere, unaweza kuona hivi vyote vimezalishwa kwa vyuma, ingawaje kwa namna fulani vinaonekana vina uduni fulani vya zamani zamani. Ni zana ambazo zilikuwa zikizalishwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ni vielelezo kuonyesha kuwa sasa chuma kilikuwa kinaanza kufuliwa. Sasa advancement ya chuma ilikuwa inaanza kufanyika. Ingawaje karakana zote za wahunzi wa vyuma zilikuwa zinatofautiana, hazikuwa zifanani kwa namna moja. Kama tunavyoona kwenye picha pale, kuna wale ambao walikuwa wakifanya shughuli tofauti tofauti za ufuaji wa vyuma. Ukiangalia hapa utaweza kuona hawa wakifanya shughuli za ufuaji wa vyuma. Kuna wengine ambao wanachochea, kuna wengine ambao wanaponda vyuma, kuna wengine ambao wanaweka ujiuji wa vyuma na shughuli zingine zikiendelea. Kwa hiyo karakana zilikuwa zikitofautiana, na maeneo mbalimbali ambao walikuwa wakijishughulisha na uhunzi au uandaji wa vyuma ni jamii za Wafipa, Wabena, Wahaya. Ni baadhi ya maeneo ambao walikuwa wakijishughulisha na shughuli hizi za ufuaji wa vyuma kwa kipindi hicho.
Bana, safi sana.
Yeah.
Ya tamu kweli kweli.
Namba 2 ambacho kilikuwa kikijaribu kuelezea kwa namna fulani kuhusiana na chimbuko la binadamu. Karibu, karibu tena. Hiki ni chumba namba 3 ambacho chenyewe kinajaribu kuelezea kuhusiana na utamaduni wa watu wa Iringa. Iringa kuna utamaduni gani? Kwamba kila sehemu katika taifa au sehemu yoyote ulimwenguni wana utamaduni wao, wana namna yao, katika namna ya kilimo, katika namna ya mavazi, katika namna ya chakula na mambo mengine yoyote yanayowahusu wao. Lakini kama mkoa wa Iringa wana utamaduni wao, lakini pia katika mikoa mingine wana tamaduni zao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inatushape au tunashapiana katika maisha ili tuweze kuishi. Kwa hapa kuna kitu kinaitwa ardhi, land, kwamba hapa ni sehemu ambapo uzalishaji unaanzia. Tunaposema uzalishaji unaanzia vipi? Kwa shughuli za kilimo, uwindaji pamoja na ufugaji. Kwamba hapa kuna dhana tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya uzalishaji kwa utamaduni wa watu wa Iringa, kwamba hii ni namna ambao wao walikuwa wanazalisha. Ushaona? Lakini pia hizi zana tofauti tofauti tunavyoziona zina majina matatu. Jina la kwanza ni Kiingereza, jina la pili ni Kiswahili, pia kuna Kihehe. Ni namna ambavyo walivyokuwa wakijaribu kuita majina ili kila mmoja atakayepata kutembelea makumbusho yetu ya mkoa wa Iringa apate kujifunza kupitia hiki. Tunaona hapa kuna kengele. Kengele hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya mifugo kama tunavyofahamu mpaka sasa hivi vitu hivi vipo. Lakini hivi ni miongoni mwa vielelezo ambavyo vilikuwa vikitumika kipindi hiko kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ufugaji wa wanyama. Lakini pia tuna lungu, tuna panga, tuna jembe. Hizi ni zana ambazo zilikuwa zikitumika kwa kipindi hiko, lakini zote zipo kwa namna tofauti tofauti na majina yake. Kwa hiyo hii sehemu kwa namna moja au nyingine tunaita shambani. Tunaicategorize as shambani kwamba ni sehemu ambapo uzalishaji wa awali unafanyika. Yeah. Lakini pia Wahehe au jamii ya Wahehe, Wabena, Wakinga wakishatoka katika shughuli za uzalishaji hapo shambani wanakuja katika sehemu hii tunasema harvest and storage.
Sehemu ya uvunaji na uhifadhi. Hii ni sehemu ambapo sasa washatoka kuzalisha, kama ni maziwa wamechukua kwa wanyama, kama mazao wamechukua, wanachukua wanakuja kuvihifadhi katika sehemu hii. Hapa kama tunavyoona tuna hiyo hapo kama tunavyokiona kikapu ambapo kwa Kihehe kinaitwa kitangulia, lakini pia tuna kibuyu ambayo chenyewe kinaitwa kihera, lakini kuna vitu tofauti tofauti vinavyopatikana hapo. Kwa mfano tuna iko hapo kinaitwa nani, mtungi ambao kwa Kiingereza ni pot, lakini ni kisilo kama tunavyoona. Haya ni majina ambayo Wahehe walikuwa wakiviita hivi, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vikitumika kuhifadhia mazao, kuhifadhia nafaka mbalimbali zinazopatikana, including hiki hapa pembeni tunakiita kihenge au kisande. Ni sehemu ambayo sasa tunasema jamii ya Wahehe walikuwa wakihifadhi mahindi na nafaka zingine tofauti tofauti, kuhakikisha kuwa hakuna uharibifu wowote utakaofanyika labda na wadudu au vinginevyo. Na kwa nini tunakiona kama hivi kilivyo hapa? Katika namna hivi kimedesigniwa kwa kinyesi cha wanyama na vifito ambavyo vimechukuliwa kutoka kwenye mimea, lakini pia na nyasi kama tunavyoona. Huu ni mfananio wa iko kihenge au kisande, lakini pia kipo kikubwa chake ambacho tusingeweza kukimudu kukiweka hapa ndani ya makumbusho yetu, kwa sababu hatuwezi kuhifadhi kila kitu ambacho kinapatikana, lakini makumbusho yetu inajaribu kureflect kwa kuchukua vitu baadhi kuleta uhalisia katika jamii ili jamii zinazotuzunguka zipate kujifunza mambo ambayo hawakuyaona au wanaelekea kuyapoteza. Hii ilikuwa ni sehemu ya harvest and storage, uvunaji na uhifadhi wa mazao yeah. Lakini pia walikuwa wakishatoka hapa wanakuja, kuna sehemu hii hapa nyuma yetu ambayo tunasema cooking, utayarishaji wa chakula. Hapa ni chakula kilikuwa kinatayarishwa, kwamba tunasema vipi, utayarishaji gani? Kwamba chakula kinaanza kupikwa sasa, chakula kinaanza kuandaliwa. Walikuwa wakitumia dhana hivi au vyombo hivi tunavyoviona, kwamba kuna chungu, kuna mwiko, kuna kipekecho ambacho kinaitwa rupuko kwa namna hiyo. Lakini pia tuna kinu kama vile hivi, ni vitu ambavyo walikuwa wakivitumia kwa ajili ya kuandaa chakula. Kwa hiyo hii ni hatua ya tatu, kutoka pale shambani kuja kwenye uhifadhi, kuja hapa kwenye utayarishaji wa chakula. Sasa kinatayarishwa. Then tukitoka hapa tunakuja sehemu hii hapa. Hii sehemu inafahamika kama sehemu ambayo sasa tunasema serving, ulaji wa chakula. Sasa baba atakaa hapo, mama atakaa hapo, watoto wataketi chini, wataanza kupata chakula. Kama ni ugali utawekwa pale, kama ni mboga itawekwa pale, kama ni unywaji wote utawekwa pale. Kwa hiyo kama familia inajumuika pamoja na kupata chakula. Kwa hiyo hii ni namna ambayo yenyewe inajaribu kuexpress namna gani Wahehe, namna gani Wakinga au Wabena walikuwa wanajaribu ku prevent, walikuwa wanajaribu ku preserve their own culture, namna gani walikuwa wakitunza tamaduni zao ili zisiweze kupotea. Ingawaje sasa hivi tuna maendeleo mengi yamebadilika, wengi wanasahau tamaduni zao, asili zao, lakini huu ni ukweli kuhusiana na sisi, kuhusiana na Wahehe, na ni kitu ambacho tunajivunia
Na hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuja kujua asili yako. Wewe ambaye uko nje ya mkoa wa Iringa sasa hivi, ukija hata Iringa, ilete familia ije ione asili yake bila shaka.
kabisa, na imani hawatojutia, watapata kujifunza mengi. Lakini pia hii ni sehemu pia inajaribu, mbali na utamaduni wa watu wa Iringa, inajaribu kuelezea mambo mengine tofauti tofauti. Kwa sehemu hii hapa tunaona, tunasema tobacco block, tunasema pande la tumbaku. Hili ni pande la tumbaku ambayo limewekwa hapa kureflect baadhi ya matukio ambayo yalitokea mkoani Iringa. Tunasema baada ya vita ya pili, vita kuu ya pili ya dunia kutokea, tunasema nchi nyingi za Ulaya waliporomoka kiuchumi. Ili kulivamp uchumi wao, kufufua uchumi wao, wakaja kuwekeza katika mashamba ya tumbaku. Katika hii njia ya kuelekea barabara, katika hii njia ya kuelekea hifadhi ya Ruaha, Wagiriki walianzisha mashamba ya tumbaku, ambapo lengo lao lilikuwa ni nini? Kufufua uchumi wao, kwa sababu yalikuwa ni mazao ya biashara haya. Lengo lilikuwa ni kufufua uchumi wao. Kwa hiyo kwa namna moja namna nyingine ndivyo jinsi ilivyo. Lakini pia kwa upande mwingine hii inaitwa Capri Betli au taa ya limao. Hii ni taa ambayo ililetwa na Wajerumani. Ni taa ambayo inawaka kwa kutumia limao, kwamba limao yenyewe ina influence energy ambayo inasababisha hii taa kuwaka. Ililetwa na Wajerumani, na lengo la kuletwa hapa ilikuwa ni kwa lengo la ku create relationship ambayo ipo baina some historical facts, some historical incidents we share.
That's why. So in order to kufuta yale machungu, kutengeneza ukaribu wa hivyo, wakaleta hiki kitu hapa katika makumbusho yetu. Kwa hiyo nayo inapatikana hapa katika mkoa wa Iringa. Yeah.
Bwana, haya ndiyo mambo yalivyo bwana. Tunaona tuna redio.
Kwa upande mwingine tunaona transistor radio. Transistor radio kwamba redio hii ni redio ya kale ya zamani ambayo matajiri tu, wale watu ambao familia zao zilikuwa vizuri ndio walikuwa wakimiliki, familia za kina Hans Poppe, lakini pia watawala wa kikoloni, yani Waingereza kipindi hicho ndio walikuwa wakimiliki zile redio kwa ajili ya kupata mawasiliano, taarifa zozote za muhimu katika zinazohusu jamii zao na tawala zao na mambo mengineyo. Ila wale watu wa chini wasingeweza kumiliki redio kama hizi. Yeah. Lakini pia hii imeletwa na miongoni mwa wanafamilia wa Hans Poppe kujaribu kutunza kumbukumbu, kureflect yale yaliyokuwepo mpaka leo hii kuwepo kama tunavyoona. Kwa hiyo huu ni sehemu fulani ambayo tunapata uhalisia wa matukio yalivyokuwa.
Tutaendelea kutazama mtazamaji. Hapa
Hii hapa tunaita strainer au tunasema chujio. Chujio hili linatumika kwa ajili ya kuchujia pombe, mambo kama ulanzi na aina zingine za pombe za kienyeji zinazopatikana mkoani Iringa. Kwa sababu kama unavyofahamu mkoa wetu wa Iringa kuna unywaji wa namna tofauti tofauti unaopatikana hapa. Lakini unywaji huu ulikuwa unafanyaje? Wanachuja kwa kutumia chujio hili kuiandaa hiyo iwe nzuri, ipate kuwavutia watumiaji ili mambo mengine yaendelee. Ingawaje sasa hivi tuna advancement, sasa hivi watu wanakunywa bia, watu wanafanyaje, kwa hiyo hivyo. Lakini hivyo huu ndo utamaduni wetu, asili yetu. Ingawaje ukienda kwa Masai nao utakuta na utamaduni wao. Sasa wanachukua majani, wanayakusanya pamoja, wanajaribu kuchuja pombe au wanajaribu kuchuja dawa au wanajaribu kufanya hivyo. Kwa kila sehemu wanajaribu kuwa na utamaduni wao. Lakini pia hizi tunasema ni retos au njuga, kwamba ni vilikuwa vikivaliwa na wanajamii wa Kihehe, hasa wacheza ngoma maarufu wakina Mangara, walikuwa wakivaa ngoma za Mangara na zinginezo kwa ajili ya kuentertain wakati wa matukio maalumu, wakati wa shughuli ambazo zinafanyika katika jamii zao. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kielelezo ambazo zinaonyesha kuwa kuna utamaduni ambao ulikuwa ukiendelea. Yeah, kama tunavyoona kwenye picha. Lakini kwa upande mwingine kule tuna kibuyu ambacho kwa Kiingereza wanasema ni calabash. Kwamba hichi tunasema hapa Iringa sio kwa ninazungumzia utamaduni wa Wahehe tu, kwa hata Wamasai wapo, wanapatikana kila sehemu. Kwa hiyo pia tukaweka kibuyu hiki cha Wamasai ambacho walikuwa wakitumia kwa ajili ya kuhifadhia maziwa kama tunavyoona. Kwa huu pia ni utamaduni wa Wahehe
pia wanaotumia.
wanaotumia.
Safi sana.
Safi. Kwa hiyo hii inahusiana na Iringa na utamaduni wake kiujumla, ingawaje kuna vingine vya ziada unapata kujifunza na kuviona ukiwa katika makumbusho yetu ya mkoa wa Iringa pamoja na kituo cha utamaduni. Hiki kilikuwa ni chumba namba 3 tu, lakini hiki ni chumba namba 4, ingawaje kuna mengi zaidi utapata kujifunza. Hiki ni chumba namba 4 ambacho kinajaribu kuelezea masuala pia ya utamaduni, lakini sehemu ambayo unaruhusiwa kushika, kujaribu na kuchukua kumbukumbu. Kama tunavyoona nyuma yetu hapo kuna vazi la kanga. Tunasema hapo awali wanawake walikuwa wakivaa kaniki nyeusi, lakini wanaume walikuwa wakivaa mgolole, ingawaje migolole ilikuwa ikitofautiana kwamba chifu yeye alikuwa na wa design yake anaovaa wenye ushanga wenye kuashiria utawala na utofauti. Lakini pia baadaye maendeleo yalivyozidi kuendelea, kukaa kuna hili vazi la kanga ambalo wanawake sasa walikuwa wakitumia kwa ajili ya kujistiri. Stara ilianzia hapo mpaka hivi leo tunaona kuna utamaduni wa kanga unapatikana mkoani Iringa. Lakini pia kwa upande mwingine tunavyoona hapa tuna kinu.
Tuna kinu.
Kinu hiki kilikuwa kinatumika kwa ajili ya shughuli za kutwanga, kuandaa, kwa sababu tunasema hapo awali hatukuwa na mashine, hatukuwa na maendeleo ya science na teknolojia, kwamba mama zetu, dada zetu walikuwa wakishika wakianza kutwanga na shughuli zingine zikiendelea, kuhakikisha kuwa kama ni mahindi yanakuwa yako sawa, kama kila kitu kinakuwa sawa, nafaka zote zimeandaliwa vizuri kwa ajili ya ulaji nyumbani, kwa ajili ya ulaji katika familia au katika jamii. Kwa hiyo hii ilikuwa ikihusu utamaduni kwa namna hiyo pia, na ndio maana tunajiita Iringa Boma Regional Museum and Cultural Center, kwamba makumbusho yetu ina vitu vingi vimebeba utamaduni na mambo yote ya ujumla yanayopatikana hapa. Lakini pia ukiangalia hapa ni sehemu kama nilivyosema, sambamba na hiyo kanga kwamba ni maendeleo yameendelea. Hapa tunaona kuna vazi, mwanamke kavaa kaniki nyeusi kama hivi, lakini kule kuna mwanaume naye kuna vazi kavaa kule, tunasema ni mgorole. Ni vitu ambavyo vinaashiria namna gani walivyokuwa wakivaa kipindi hicho. Sasa mtu yeyote akija katika makumbusho yetu, akifika sehemu hii hapa, anasimama nyuma ya mmoja kati ya hii statues ambazo tunaziona hapa, anaingiza uso wake kureflect kuwa yeye ni chief Au ni mke wa chifu au miongoni mwa wanajamii wa jamii ya Wahehe kipindi hicho.
Hata mtangazaji pia anaruhusiwa na yeye.
Yeah. Hata mtangazaji anaruhusiwa kujaribu kuchukua picha as if you are a chief.
Haya. Bwana, sasa na uzuri kimo changu pia kimekwenda sawia kabisa bila shaka, si ndio? Mtazamaji, ni historia tamu sana ya mkoa wa Iringa. Mimi nakwambia mmoja kati ya maeneo ambayo ukitembea na familia yako hautojutia, basi ni pamoja katika makumbusho ya mkoa wa Iringa. Naona unaiona namna historia yake ilivyokuwa tamu na namna ambavyo inavutia na hata utamani iweze kumalizika. Kwa hiyo tunaendelea kukupitisha ili basi uweze kutamani zaidi na wewe siku moja ukifika mkoa wa Iringa, basi kituo chako cha kwanza kinakuwa kwenye makumbusho haya ya mkoa wa Iringa. Asante, tunaendelea kuzunguka. Nafikiri umeniona nikiwa nimegeuka chifu wa dakika 2 hapo. Nimekuwa chifu wa kiee kidogo. Sawa, basi tuendelee kuzunguka na kuona mengine mengi yanayopatikana katika mkoa huu wa Iringa.
Karibu tena, karibu. Hiki ni chumba namba 5, chumba cha mwisho katika makumbusho yetu. Chumba hiki kinajaribu kuelezea vitu vyote vinavyopatikana mkoa wa Iringa. Tunasema ukiingia hapa unasema talii Iringa. Na unavotalii Iringa kwanza inabidi uifahamu ile ramani ya mkoa. Kwamba katika mkoa kuna ramani yenye upana kama hivi tunavyoona. Inaonyesha vivutio vyote ambavyo vimepangiliwa katika mfumo wa ramani na namna gani ya kuvifikia vivutio hivyo. Kwa sababu huwezi kufika eneo bila direction ambayo itakudirect sasa ufike, au kuna asset gani au vivutio gani vinavyopatikana hapa mkoani Iringa. Kama tunavyoona kuna sehemu ambazo zinaonyesha kwa mfano Igeleke, wapi wapi wapi. Kwa hiyo ni vivutio vinavyopatikana, kwa mfano hifadhi ya Ruaha, kwamba utafika hivi, utapita hivi, Udzungwa National Park. Kwa hiyo ni ramani ambayo inajaribu kureflect kwa kudirect namna gani unafika katika eneo husika. Kwa hiyo ni general room ambayo inaelezea masuala ya vivutio asilia pamoja vya kihistoria vinavyopatikana mkoa wa Iringa. Yeah.
Hapa tuna ndo Kalenga kule, tuna Isimila wote. Haya.
Lakini pia tukifika hapa katika hiki chumba tunaona hii ramani. Hii ramani kama tunavyoiona ni ramani ambayo imetengenezwa kwa namna kama ya picha halisia inayoonyesha mfananio halisi wa vivutio hivi vinavyopatikana mkoani Iringa. Kwa sasa mimi na wewe ndugu yangu mtangazaji, tupo ndani ya hili jengo linaitwa Iringaboma Regional Museum and Cultural Center. Sasa tupo ndani ya hili jengo. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali kwamba Mjerumani alivyokuja kuweka kituo chake cha kijeshi katika mkoa wa Iringa, hasa maeneo hapa mjini, alijenga majengo makubwa matatu ambayo tunayafahamu mpaka leo tunayo ya kihistoria. Kuna hili Iringa Boma, kuna Old German Market, soko la zamani la Mjerumani, lakini pia kuna German Military Station ambayo yenyewe pia inapatikana ndani ya kituo kikubwa cha polisi mkoani Iringa, Central Police kwa pembeni. Lakini pia hii soko la zamani Old German Market nalo pia linapatikana opposite na hili. Kwa hiyo haya majengo matatu yapo karibu karibu kama tunavyoona hapa, kwa sababu haya yote hayako mbali na hapa. Hayako mbali kabisa. Lakini kuna ile eneo pale tunaliona inaitwa Kitanzini. Kitanzini ni eneo ambalo Mjerumani alikuwa akitumia kunyongea wale ambao walikuwa wakipinga tawala zake za kikoloni, kwamba yeyote atakaye oppose, atakayeonyesha resistance, kwamba alikuwa akinyongwa pale. Lakini pia kuna eneo lingine, ile eneo linapatikana mtaa wa Aga Khan. Ukishamaliza ule mtaa upande wa kushoto ukiingia ndio unakutana na hilo eneo la Kitanzini ambalo mpaka sasa hivi linahifadhiwa na manispaa wakishirikiana na makumbusho ya mkoa wa Iringa pamoja na kituo cha utamaduni. Lakini pia tuna eneo hili hapa linaitwa Lugalo. Lugalo sasa hivi kuna Lugalo Monument ipo pale inajengwa all the way to Igumbilo. Ukishamaliza Igumbilo ukiwa unatembea mbele zaidi kilomita chache kidogo unakutana na mnara wa Lugalo. Ni sehemu ambayo ilitokea vita dhidi ya Wajerumani, ambapo Wajerumani walikuwa wamejiandaa kuivamia ngome ya Chifu Mkwawa, yani Kalenga. Ilikuwa miaka ya mwaka 1800 hivi 90s. Walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuivamia ngome ya Kalenga, lakini surprisingly, kwa kushtukizwa wakashambuliwa wao. Kwa hiyo Wajerumani wakapoteza maisha yao na Wahehe wakaibuka kuwa ni mashujaa wakiongozwa na Chifu Mkwawa. Kwa hiyo hapo kikosi cha Wajerumani ambacho walikuwa wakiongozwa na Emil von Zelewski walipoteza maisha yao kwa kipindi hicho. Na sio wao tu, walikuwa wameshirikiana na wale maaskari wa Kiafrika 320 au zaidi ya hapo ambao walikuwa pamoja kwa ajili ya kuivamia ngome ya Kalenga Chifu Mkwawa waisambaratisha. Ndio.
Bwana, historia tamu ya mkoa wa Iringa. Unaona Mkwawa namna ambavyo alikuwa ni shujaa kweli kweli, na hapa utamu wote unaupata vizuri kabisa utakapofika katika makumbusho ya mkoa wa Iringa.
Yeah. Lakini pia katika mkoa wa Iringa utapata kujifunza kuhusiana na ile eneo au utapata kujionea eneo ambalo liko peke yake, limejitenga kidogo, liko pembeni pembezoni mwa mji kidogo hapa, linaitwa Gangilonga. Gangilonga tunasema in some other way au kwa namna nyingine is a speaking stone, yani jiwe linaloongea. Gangilonga. Ili jiwe linapatikana maeneo karibu na Sunset. Ni sehemu ambayo tunasema kikosi cha Chifu Mkwawa au kama kikosi walikuwa wakisimama hapo kwa ajili ya kumsomea ramani mkoloni, yani Mjerumani, namna gani watamshambulia. Ilikuwa kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo hapo ukisimama juu ya hilo jiwe utapata kuona mandhari moja nzuri zaidi ya mkoa wa Iringa. Utapata kujionea mkoa katika mandhari yenye kuvutia na yenye kushangaza, kwa sababu utapata kukaa katika sehemu ya kilele zaidi itakayokuonyesha muonekano mzuri wa mkoa.
Wanasema Gangilonga tijio lilikuwa linaongea bwana. Vipi hii historia hii? Kwa nini waliita hivi?
Jiwe hili linaitwa speaking stone kwa maana gani? Kwamba ukisimama sehemu ile ukitoa sauti yako inajirudia. Kwa hiyo kuna mwangwi ambao unajirudia. Kwa hiyo ndio dhana ilianzia hapo kuwa ni speaking stone. Yeah.
Sawa sawa, basi tumepata jibu kwa nini inaitwa Gangilonga. Hebu fika nawe pia mkoa wa Iringa uweze kufika maeneo hayo na kujionea zaidi.
Katika mkoa wa Iringa tuna utajiri wa hifadhi pia zinapatikana. Sio kwamba tuna matukio ya kihistoria tu, lakini hata sisi huku nyanda za juu kusini tuna vivutio vya kiutalii vya National Park halisia kabisa. Tunasema kwamba tuna Udzungwa National Park kwa sababu tuna hifadhi mbili, Udzungwa na Ruaha National Park. Udzungwa National Park ni hifadhi ambayo 80% inapatikana mkoani Iringa, lakini 20% inapatikana mkoani Morogoro all the way to Kilombero, katika njia ya kuelekea Kilombero. Lakini 20% hizi ni sehemu rahisi ya kupanda na kuingia katika hifadhi ya Udzungwa. Ni hifadhi ambayo ipo kwa namna ya pekee, namna ya tofauti, ipo katika mfumo wa mlima kwamba unapanda unafikia hifadhi. Lakini hifadhi pekee ambayo ina vivutio, kwa mfano waterfalls kubwa na ndogo zote zinapatikana. Kwa hiyo kuna maporomoko ya maji ya kuvutia yanapatikana. Pia inapatikana Iringa kabisa. Ni hifadhi ambayo kuna wanyama tofauti tofauti wanaopatikana hapa, na imani pia ukifika utaenjoy vya kutosha.
Naam, tumeona namna ramani ya mkoa wa Iringa na mambo ambayo yanapatikana hasa katika masuala mazima ya kiutalii ilivyo hapa, na tumefaidika kiukweli na elimu hii nzuri kabisa na ambayo imenoga. Sasa hivi tunakwenda kutazama kitu kingine hapa kama ambavyo unatazama, na kiongozi wetu atakwenda kutuelewesha hasa ni nini hasa hichi hapa.
Ndio kabisa, kama nilivyosema hapo awali, mkoani Iringa tumebarikiwa na vivutio vingi asilia na vya kihistoria ambavyo vyenyewe viko automatically. Tukiangalia kwa upande huu, tunaona ni sehemu ambayo inaitwa Isimila Stone Age Site. Ni eneo ambalo linapatikana mkoani Iringa na ni eneo ambalo linatokana na gradual erosion, kwa maana ya kwamba mmomonyoko endelevu, kwamba ilikuwa ni sehemu level ya ardhi, lakini kadri mmomonyoko ulivyokuwa ukiendelea, sehemu hii ikawa inamegeka megeka, mwishowe ikabakia kama mihimili au nguzo kama tunavyoziona hivi. Kwa hiyo hii ni gradual erosion, kwamba ni nguzo ambazo zimetokana na mmomonyoko endelevu. Kwa hiyo peke yake hiki kama tunavyokiona ni kivutio ambacho kinavutia watalii wengi kuja kutembea na kuliona ile eneo. Ni sehemu ambayo inavutia. Ningependa kuwashawishi zaidi ndugu zangu wa Tanzania kufika hapa na kujifunza kuhusiana na vivutio na urithi wa pekee tuliokuwa nao tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu hapa mkoani Iringa. Lakini pia kama nilivyosema awali, kuna lile jiwe la Gangilonga. Jiwe la Gangilonga katika muonekano wake katika picha ni kama hivi tunavyoona hapa juu. Ni eneo ambalo unaweza ukakaa ukapata muonekano mzuri wa chini wa eneo la Iringa, ukaona vizuri namna gani jiji au mji unavyofanana kama tunavyoona hapa. Ni sehemu ambayo unaweza ukakaa ukapata kujionea namna gani jua linavyozama au linavyochomoza kwa wakati fulani, lakini ni eneo ambalo lina mandhari yenye kuvutia kwa hiyo kama tunavyoona hapa.
Kabisa, unaona ukifika hapo mkoa wa Iringa unauona kwa uzuri kabisa mtazamaji, kama ambavyo kiongozi wetu ametuonyesha hapa. Naam.
Ndio. Lakini pia kuna eneo ambalo linaitwa Igeleke. Kama tunavyoona tunasema Igeleke Rock Art Painting kama tunavyoona hapa.
Ni sehemu ambayo kuna michoro ya mababu wa kale walichora, na dhumuni la kuchora michoro hii ilikuwa ni kwa ajili ya kurithisha elimu kwamba kizazi kwa kizazi wapate kujifunza kwa licha ya kwamba kuna vitu tunaviona hata kipindi hicho vilikuwepo, ili tupate kujifunza kwa namna moja au namna nyingine. Lakini hii inapatikana na inapatikana pale katika jiwe la Igeleke. Na imani ukifika maeneo yale utapata kujifunza mengi yenye kuvutia na yenye kushangaza. Yeah. Lakini pia general vitu vingi tunavyoviona hapa ni vitu ambavyo vilikuwa presented pale katika ile ramani. Kama eneo hili linaloitwa Kitanzini, eneo ambalo Mjerumani zamani alikuwa akitumia kunyongea wale ambao walikuwa wakipinga tawala yake kikoloni. Na miongoni waliokuwa wakipinga tawala yake kikoloni kuna huyu anaitwa Chifu Mpangile, anaitwa huyu Mpangile. Mpangile ni ndugu wa karibu wa Chifu Mkwawa ambaye yeye alikuwa akipinga tawala ya kikoloni ya Mjerumani. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa watu walionyongwa katika eneo ambalo linaitwa Kitanzini. Yeah. Kwa hii ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa presented katika ramani. Lakini pia hapa kama tunavyoona, ili chini ni kaburi la Chifu Mkwawa. Tunasema Chifu Mkwawa alivyofariki au alivyopoteza uhai wake kwa mara ya mwisho, kichwa chake kilichukuliwa na Wajerumani na wakaondoka nacho, lakini kiwiliwili kikabakia na kiwiliwili chake kilichukuliwa na kuhifadhiwa hapa. Kwa hiyo hapa kuna kaburi la Chifu Mkwawa, lakini pia mbali na hapo kuna mnara kama huu ambao wenyewe upo kama kiwakilishi chenye kuwakilisha symbol kuwa ni sehemu ya mwisho ambapo Chifu Mkwawa alipoteza uhai wake, na eneo hili linafahamika kwa jina la Mlambalasi. Yeah. Lakini pia haya ni mabaki ya ukuta wa ngome ya Lipuli kama tunavyoona. Lakini pia ukiangalia hapa juu tunasema naniliu ni ramani ambayo inaonyesha namna gani ile vita ya Lugalo au tukio la Lugalo lilivyotokea. Yeah, mapambano yalikuwaje? Kama hapa tunavyoona kwenye hii picha kwamba Wahehe walijificha pembeni, lakini Wajerumani wakiongozwa na Emil von Zelewski wakiwa wanapita kwa ajili ya kuelekea Kalenga kwenda kuivamia ngome. Lakini surprisingly Wahehe kwa kuwa walikuwa well technical wamejiandaa wakaweza kuwadefeat kwa namna kama hiyo kutokana na hii mbinu ambayo wenyewe walikuwa nayo. Lakini pia tukiangalia katika sehemu ya mwisho kabisa hapa tunakutana na maelezo kuhusiana na hifadhi ya Ruaha, kwamba hifadhi ya Ruaha ni miongoni mwa hifadhi kubwa zinazopatikana nchini Tanzania, lakini pia ni hifadhi ya pili kwa ukubwa na hifadhi ambayo ina vivutio vingi ikiwemo wanyama kwa mfano kama Greater Kudu, lakini kuna ndege aina mbalimbali, kuna tembo, simba na viumbe wengineo wanapatikana katika hifadhi hii ya Ruaha.
Mtazamaji, tumezunguka sana ndani ya jengo hili la makumbusho mkoa wa Iringa, tumeona mambo mengi sana na ndugu yetu ametupitisha. Kwa kweli tunakushukuru sana.
Karibu sana, karibu tena.
Hebu mwambie mtazamaji ambaye yuko pande mbalimbali za dunia na pengine siku moja angefika Iringa, utamu gani ataupata hapa na hatojutia kuingia katika makumbusho ya mkoa wa Iringa?
Kwanza kabla ya yote ningependa kuwaambia kwa nashukuru kwa kuwa pamoja nami kwa kipindi chote tulivyokuwepo ndani ya makumbusho yetu, lakini ningependa kuwashawishi mje katika makumbusho yetu ili mpate kujifunza vitu vya pekee, vitu adhimu ambavyo havipatikani mahala pengine popote. Kwa sababu katika mkoa wetu wa Iringa tuna vivutio vingi vyenye kuvutia, vyenye kusisimua, including na masimulizi ambayo huwa hayasimuliwi mara kwa mara. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha. Karibuni sana.
Haya, umekaribishwa vizuri kabisa hapa na popote ulipo unaweza ukafika ili uweze kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na historia ya mkoa wa Iringa kama ambavyo tumepita ndani ya jengo zima na umeshuhudia kwa namna moja ama nyingine. Basi mimi nasema asante sana na nitakuwa nakuaga taratibu kutoka katika makumbusho haya ambayo kiukweli yamebeba historia tamu sana. Kikubwa wewe fika hapa uje ujionee na ushuhudie kwa macho yako pekee, usiishie hapo kwa sababu kuna vingi na vitamu sana. Ukibeba familia, ukija mwenyewe, hata kama ni shule, hata kama ni taasisi, moja kati ya sehemu ambazo mnaweza mkaja mkaenjoy na kufurahi basi ni katika makumbusho haya ya mkoa wa Iringa. Utalii ni kitu kimoja kitamu sana katika maisha. Utaenjoy nini katika maisha kama sio kutalii? Sio ndugu yangu?
Kabisa kabisa kabisa.
Ni utamu sana. Karibuni sana mtazamaji. Basi sisi tunakuwa tunaondoka na kukuaga kama ifuatavyo.